Fullshangwe TV, habari zaidi.
Hassan Siraji Mwasha ni mgombea udiwani katika kata ya Msigani, jimbo la Kibamba. Nimeamua kugombea udiwani na napeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi hii ya udiwani kwa sababu ya kupambana na changamoto ambazo ziko ndani ya kata yetu. Kata yetu ya Msigani ina changamoto nyingi sana zikiwemo miundombinu, huduma za kiafya, pia mashule, hata masoko pia ni changamoto ambazo ziko ndani ya kata yetu ya Msigani. Ninaamini kwa kushirikiana na serikali kuu iliyoko madarakani ya Dr. John Pombe Magufuli, malengo haya ya kuhakikisha kata yetu ya Msigani inakuwa katika kata bora ambazo ziko ndani ya jiji la Dar es Salaam yataendelea kwa kasi iliyopo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imebeba yote haya. Nitahakikisha wanamsigani wananituma, nitafuatilia kero zao, nihakikishe huduma zote zinapatikana ndani ya kata ya Msigani. Mikopo itapatikana kwa wakati, huduma za kiafya zitapatikana kwa wakati, hata wazee wasio na wasiwasi juu ya ujio wangu mimi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama chetu cha Mapinduzi kimejipanga kupitia mimi pamoja na mbunge wangu Issa Jumanne Mtemvu pamoja na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ninaamini utatu huu utafanya kazi ya ziada na maendeleo ndani ya kata yetu ya Msigani yatakuja kwa kasi kubwa sana. Wanamsigani wategemee maendeleo makubwa sana. Niwaaminishe wanamsigani, Chama cha Mapinduzi kinaikomboa kata yake leo hii. 28 Oktoba kata tutaichukua. Wategemee mabadiliko makubwa sana. Naamini wapinzani asubuhi tu kabla ya misa ya kwanza tutakuwa tumemaliza shughuli. CCM oye!
Anaitwa Rahimu Mtangi, ni katibu wa siasa na uenezi wa kata ya Msigani wa Chama cha Mapinduzi. Leo tuko hapa ni shughuli ya vijana. Vijana walikuwa na tukio lao la matembezi wakiwa wanamfanyisha mazoezi diwani kidogo aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea. Akasema tutembee kutoka mtaa wa Maramba Mawili tukapita mtaa wa Msigani tukatokea mtaa wa Temboni, ndiko hapa ambapo tumemalizia shughuli yetu leo. Lakini tukio hili ni la vijana na bado hatujaanza kampeni rasmi. Hapa tuna tukio moja tu, tunasema tunakwenda kuwazima data. Ya leo tulikuwa tunawazima data ili siku tukianza kampeni wajiandae, waone kwamba namna gani CCM imekuja. Tunawazima wapinzani. Tunawazima wapinzani data na tuna uhakika wa kushinda. Tumejipanga vizuri na siku ambayo tutafanya kampeni zetu tunayo mambo mengi ambayo tumejipanga kuzungumza na wananchi, tuwaeleze ni mafanikio gani ambayo tumejipanga kuja kuwaletea. Kwa mfano niseme tu hapa tulipo ipo barabara ambayo kwa miaka mingi sana ya kutoka kwa Msuguri kupita Bwaloni mpaka kutokea Maramba Mawili, barabara nyingine ya kwenda kutokea Kifuru haijajengwa kwa kiwango cha lami, lakini sisi tunawaahidi kwa kipindi hichi cha mwaka mmoja tutakaoingia, na tayari mkandarasi yuko site, barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami. Hiyo ni ahadi yetu, na diwani huyu pamoja na mbunge Issa Mtemvu wataisimamia kwa nguvu zao zote. Kwanza tunajivunia kwamba ni kijana. Kijana ni rahisi kumtuma, kazi akaifanya kwa uweredi. Na sisi Chama cha Mapinduzi kikawaida na kiutaratibu tumepewa mamlaka ya kuisimamia serikali iliyoko madarakani. Kama ni ya Chama cha Mapinduzi ni diwani, basi Chama cha Mapinduzi kinao uwezo wa kumsimamia na kumwelekeza kwamba tunahitaji maendeleo pale yapatikane.
Naitwa Madina Abdalla Nkungu, katibu wa CCM wa kata hii ya Msigani. Labda naomba niseme kwamba kwa upinzani sasa sidhani kama kuna kitu gani ambacho watakao tutishia kwa sasa, kwa sababu 2015 tulimwazima diwani, bunge ingawa ni miaka 10, lakini kilichoachwa 2015 hamna kilichobadilika. Hicho nasema kwa uhakika na naamini kwa sababu niko kwenye kata hii ya Msigani miaka karibia 25. Kwa hatuoni kitu ambacho amekibadilisha hata kipengele kimoja. Kilichoachwa 2015 madaraja ni hivyo hivyo. Kwa hiyo na imani kwa mambo yaliyofanyika kwa baba yetu, kwa babu yetu, mzee wetu Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo na imani sana Chama cha Mapinduzi tumesonga mbele kwa asilimia 99.
Moja tuwaachie, na ambayo kwa kutokana na mapungufu aliyokuwa nayo na wameanzisha jana, kwa kutokana na tuseme ni wivu yaliyofanyika, hatima yake jana wameonyesha dhahiri. Lakini sisi Chama cha Mapinduzi tuko imara na tutashinda kwa 99%.
Naitwa Reni Chikando, katibu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Msigani. Sisi kama vijana leo tukasema tuna kila sababu ya kuwaeleza wananchi faida za kuwa na kiongozi kijana. Kwanza, unapochagua kiongozi kijana unatengeneza maendeleo endelevu, kwa maana vijana tuna kesho nyingi, vijana tuna kila sababu ya kufanya vizuri tunapoaminiwa, ili kesho tupewe madaraka makubwa zaidi. Kwa sisi tunajivunia sana na tunaamini kwenye nafasi hii ambayo ameaminiwa ataenda kufanya makubwa ili kesho tumwamini katika sehemu nyingine na isaidie kuwaaminisha watu kwamba vijana tunaweza kuongoza. Mipango imekaa vizuri, na katika wakati huu kwanza mimi naamini ni mwananchi labda atakuwa na upungufu wa akili peke yake ambaye hataichagua CCM, kwa sababu CCM imefanya mambo makubwa sana kwenye kata yetu. Imefanya mambo makubwa, na ukisoma ilani yetu mpya imeahidi mambo makubwa sana kwa upande wa vijana. Imeahidi kutengeneza ajira zaidi ya milioni 8 kwa sekta binafsi na zisizo sekta binafsi. Sasa kwa staili hii, kwa kasi hii, labda mtu atakuwa na upungufu wa akili asiichague CCM. Lakini sisi kama vijana tunasema mwaka huu hasa katika kata yetu ya Msigani, kama watafikisha hata kula 200 sijui, kwa sababu tumeshawajua hawana lolote, hawana uwezo wa kuongoza.
Kwanza kwa jina naitwa Naithiani Ismail Musa, ni katibu wa UWT kata ya Msigani. Mkusanyiko huu leo tunaunga mkono vijana wetu ambao wameweka kongamano hili, wenyewe wanasema kwa zima data wapinzani. Kwa hiyo sisi kama ni jumuiya mojawapo katika Chama cha Mapinduzi tumejiunga nao pamoja kuja na sisi kwa zima data wapinzani. Wapinzani kuelekea uchaguzi wajipange. Mwaka huu wajipange.
Wanamaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha ni wazima mapema mno. Tumeshachoka kutawaliwa. Tumetawaliwa bunge miaka 10. Tumetawaliwa diwani miaka 5, inatosha. Tumechoka.
Winifrida James Gwiji, ni mgombea udiwani viti maalum kupitia kata ya Msigani, kwa watumwa kwenye kata yetu. Sasa kupitia uchaguzi huu tunasema upinzani wajipange, tupishe, tunataka kufanya kazi. Na kazi yetu ya kwanza ni kutetea, yani mambo yote ambayo ilikuwa yamelala nyuma, rais wetu alikuwa anajitahidi kutuletea huku yalikuwa hayafiki. Kujipanga sisi kama kina mama, kujitokeza, ni mengi sana tulikuwa tunahangaika nayo. Nawaambia wapiga kura kwa kweli tujitahidi sasa, safari hii tusifanye mchezo, tuichague CCM. Kwa kweli atakaye kwenda kuichagua upinzani atakuwa labda ni tahila, lakini kwa mtu mwenye akili timamu saa 4 asubuhi tumeshachukua ushindi. Na tunaomba leo tulikuwa tunasafisha njia tu, tulikuwa tunaini tunawaambia tupo kazini na hatujaanza bado kazi, yani tupo kazini. Itakapofika sasa kile kipenga kikilia, upinzani wakae pembeni.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.